Anyway, let us talk about you as ukigrow up. Ni huko huko tu Yenga?
Mi nimegrow up Yenga. Sija change mtaa kutokea primary school hadi high school yote.
Yes.
Nimekaa tu Yenga.
Shule inaitwaje huko yenye umesomea?
Bado ni Yenga tu.
Yenga Primary.
Primary and secondary ni Yenga. Labda college.
Wali ku zero graze. Yenga iko karibu na maji ama hakuna maji huko? Like lake. Iko karibu na lake kweli?
Unajua Nyanza kwote ni lake, juu Lake Victoria iko karibu na sisi.
Yes.
So
So fishing was a part of your life growing up ama mlikuwa mnalima?
no. No. Sisi tuko mbali kidogo na lake. So my part of life nilikuwa nasaidia tu mom kwa hustle tu like.
Unajua nimefanya makosa, tunaongea hapa na Alphonse Kiswahili. But clearly hawa watu wa Yenga wanaongea Kizungu. Ninafanya makosa trying to talk to you in Swahili. I should be speaking the Queen's language. But anyway, so niambie kuhusu family, mmegrow up aje, mmezaliwa watu wangapi home?
Okay. Mi nimegrow up like Yenga ndio kwetu. Na mi niko na baba mmoja na mama wawili.
Oh.
We are a family of two mothers, yeah.
Yes, two mothers. Your father was a polygamist. Na sio hii ya Jonasi.
Polygamist, yeah.
Very good.
So my mother was the, ndio alikuwa mdogo.
Oh, the second wife.
Second wife.
Ah.
So mi ndio last born wa second wife.
Hey. Si ulipendwa sana basi.
So kwetu kwa nyumba yetu tuko watoto wa sita.
All right.
Alafu huko kwingine tuko wanane.
All right. 14.
14, yeah.
Ni 14, si ndio?
Yeah.
Funny enough, mimi nime grow up kwa polygamous family. Baba yangu alikuwa na two wives na tuko watoto 14 pia.
Wow.
It's only that mi mama yangu alikuwa first wife.
Coincidence.
Yeah? Na nine brothers na wengine five. Tuko na similarity mi na wewe.
Ni ukweli.
How was it growing up in a polygamous family?
Ilikuwa tu poa juu dada alikuwa ni mtu anapenda kila madhi. Mamangu na mama yule mkubwa alikuwa wanapenda wote, sio alikuwa na jaribu kubalance kote.
Yes. Kubalance. Amazing. Na nyinyi kama siblings mli grow up aje?
Sisi
Nyinyi wote 14 watoto sasa. Mlikuwa tu poa?
tulikuwa tu poa tu.
Eh. Hamkuwa mnabishania food?
Just, you know, I was the smallest. I was the smallest, so hapo kwa food nilikuwa nakuwa favorite, na favored kidogo.
Oh.
Yeah.
Madhe anaamua, please, nyinyi muende mpambane huko, hiyo ni ya mtoto msiguse. Na all right.
Yeah.
Na masomo ilikuwaje?
Masomo nimesomea Yenga high school, primary nikamaliza tena nikajoin Yenga secondary school.
Yes.
Yeah.
Nice. Sasa ukisoma ulikuwa na plan kukuwa nini kwa life?
Sa by the time nilikuwa primary nilikuwa na visions kubwa kubwa, unajua kama kawaida.
Yes.
Nilikuwa naona wengine wakidrive magari, naambiwa huyu ni daktari. Sasa nilikuwa natamani kuwa kama daktari hivi.
Ah, beautiful.
Sasa kufika high school ndio nikaona tena imekuwa ngumu kidogo.
Kwa nini? Kwa nini imekuwa ngumu?
Sasa si, zile courses zenye walikuwa nasema lazima ufanye ndio ukuwe daktari, ndio nilikuwa naona kama tena ni zinanizuia tena kufika hapo.
Ni balaa. Hauzitaki.
Kitu kama hiyo sasa.
Ah, all right. Aya, so transition yako ya kutoka Yenga kuja Nairobi ilikuwaje?
Nairobi nimekuja 2024 Januari.
Aya.
Yeah, sijakaa sana.
Nairobi imekuja tu juzi.
Juzi juzi tu.
Ala. Aje.
But nilikuwa nimetembelea ni bwana wa sistangu, alikuwa nimemtembelea, alikuwa anaishi tu hapo Mlolongo.
Ehe.
So kumtembelea ni yule msee alikuwa na job tu ya tuseme ni contract tena inaisha tena anaenda kwingine.
Okay.
So vile mimi nilimtembelea, contract yake ilikuwa imeisha, akaamua kuishia. Mimi nikamwambia bwana, mimi nabaki tu hapo Nairobi. Hata kama sijui mtu yeyote, mimi nabaki tu hapa.
Uje Mlolongo sio Nairobi kwa taarifa yako.
Sasa kwa taarifa nilikuwa nimeanza kuishi na Mlolongo tu, hapo ni mtaa yangu nilikuwa nimeanza sasa.
Yes. Ala, umetoka Yenga all the way to Machakos County.
Yeah.
Alafu yeye sasa yeye contract yake ikiisha alikuwa anarudi ushago.
Ah, Sasa si unajua ni yule mtu anaitwa tena kwingine. Alikuwa amerudi Bomet.
Alright.
Yeah.
Ukamwambia Bomet siendi.
Mi Bomet siendi.
Kablong.
Juu kuna vitu nilikuwa na target na nikijaribu kufikiria kama zinaweza work ushago naona kama haziwezi work.
Hizo vitu gani?
According to my talent yenye niko nafanya saa hii sasa.
So ulikuwa na target nini? Tunaingia hapo kwa talent sasa.
Unajua nikiwa home nilikuwa nasikia, we, ukienda Nairobi tu na ukuwe sasa comedian vile sasa mimi ni comedian. Yeah. Ukienda Nairobi utapata opportunities mingi juu huko kuna mapromoters nini na wengi pia utafanya nao makolabo. So mi nilikuwa naona Nairobi ndio the best place to be.
Yes.
So nikisikia huyu jamaa anasema ati turudi Bomet juu huko ndio contract amepata. Nikamwambia wewe na wewe enda tu peke yako.